Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja hii maalum na mahususi kwa jambo hili maalum kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, mara kadhaa tumekuwa tukilalamika namna ambavyo watendaji wa serikali wanavyowanyanyasa wananchi. Wachilia mbali leo kuingia katika ofisi za bunge, kwenye kantini ya bunge na kuanza kunusa vyungu na kuangalia kama kuna samaki wadogo. Tumekuwa tukiyaona askari wa wanyamapori pia wakipita mitaani kwenye nyumba za watu, wakikuta jembe lina mpini mpya wanakwambia wewe umeenda kukata mti. Wakikuta chungu chako zimebaki nyama mbili tatu, wanasema hii nyama inanukia ya nyama ya porini, ulienda msituni. Na watu wamekuwa wakikamatwa kwa namna hii. Sasa Mungu si Athumani, leo tumeletewa ndani kabisa tuone manyanyaso yalivyo, kwamba hata wasingewakuta hao samaki wangekuta miba, bado wangesema hii miba kwa ukubwa huu, huyu samaki alivuliwa kabla ya muda wake. Hivi watendaji wa serikali mmeishiwa mbinu kabisa za kuwakamata watu ambao wanavua samaki mpaka tunakuja kunusa vyungu, tunakuja kukaguana kwenye majiko. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti haliwezekani. Lakini pili, lazima tujue kama leo mtu anaweza kuja na kuingia mpaka kwenye kantini ambayo waheshimiwa wabunge wanakula, usalama wa bunge uko wapi? Kwa hiyo tunakula vyakula ambavyo mtu mwingine anaweza akaingia. Huyu mtu kabla yeye hajaenda kwenye kuwakagua hawa samaki, yeye kakaguliwa wapi? Kama hana sumu, hana kitu chochote ambacho kinaweza kuwazuru wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili halikubaliki na ni lazima hawa watu washughulikiwe. Naunga mkono hoja.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yalikuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.